Hiyo wakisema barabara hiyo ni ya umma na imekuwa ikihudumia zaidi ya familia 30 pamoja na shule. Chifu wa eneo hilo Wilson Sirma alithibitisha tukio hilo huku wenyeji wakisema wataelekea mahakamani kushinikiza aondolewe. Afisa mkuu wa polisi wa Soy Fanuel Ngisio amesema tukio hilo linachunguzwa kabla ya uamuzi mwafaka kuafikiwa.
Kulingana na surveyor report, hapa iko barabara 6 meters, na wakati tulinunua watu walijua iko shamba ndiposa wakanunua. Kwa hivyo barabara iko mahali hapa. Huyu tajiri anatuhangaisha, anatutesa, maana anaona sisi ni wanyonge, lakini tunajua siku ya leo tutapata barabara.
Tumeteseka sana mpaka watoto hawana njia ya kupitia ndio waende shule.
Sisi tulileta survey. Mimi mmoja kati ya wao wanunuzi wa hapa nilikuwa walinipata hapa, na hii barabara iko hata imepitishwa na survey kila mtu. Mimi najua barabara iko.
Tatizo ama kesi ya ile barabara lilianza ikiwa mlalamishi ni Macharia, na baada ya uchunguzi na kuona stakabadhi na map ya shamba, ilionekana hiyo shamba, hiyo barabara ni halali.
I advise them to follow the court process. If they are aggrieved, waende kotini so that they can get justice from a court of law. Na nahimiza wakaaji wa area hii, wakati kesi inaendelea kotini, if they are interested in that case, they should be enjoying that case so that the whole process wajue koti inaamua namna gani, kuliko kungojea wakati koti inaamua kitu ndio wanatokezea.
Na bila shaka mwelekezi wangu Philip amekuwa akishangaa kwani kuna mahali panaitwa Nabiswa kama vile mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa. Naam, inaonekana kwamba ni majina ama ni visawe. Lakini tukiendelea mbele.